Mimi niseme tu kwamba sisi Chama cha Mapinduzi tuna utaratibu wetu, kwa sababu tumeambiwa tuende kwenye uchaguzi kwa uadilifu. Utaratibu ni kwamba kuna watu wameshaanza kujipitisha pitisha. Kwa sasa hivi hairuhusiwi. Mtu akitaka kupita anatakiwa apite 2025 kuanzia mwezi wa 7, kipinga kishapigwa. Lakini kwa sasa hivi mtu anayepita ina maana anatuvuruga, na mtu akituvuruga sisi tutashughulika naye. Na hiyo ni sio kwa sehemu ya ubunge tu, na hata sehemu ya udiwani. Sasa hivi tuna madiwani wanafanya kazi na zinaonekana. Kama kuna mtu anataka kufanya jambo lolote, ana nia yoyote, hakatazwi, lakini asubiri muda. Sasa unataka uende sasa hivi kuna diwani wa Chama cha Mapinduzi, alafu utamsemaje? Ina maana ukisema anafanya vizuri sana watu watakuelewa kweli? Maana yake ni kwamba useme hafanyi chochote. Sasa asipofanya chochote, wewe utaenda kusimama na chama gani? Kwa hiyo nawaombeni sana ndugu zangu wale ambao wana nia ya kugombea, hamkatazwi, lakini muhimu kabisa ni kungojea 2025 ikifika mwezi wa 7, basi ruksa kila mmoja anaruhusiwa kuingia. Sasa hivi tutasimamia kwa ukali sana, kwa sababu ni maelekezo ya Chama cha Mapinduzi Taifa. Tulipoenda kwenye NEC juzi, tumepewa maelekezo kwamba heka heka zimeshakuwa kubwa, tena kubwa sana. Na kwa bahati nzuri mimi nilipokuja juzi tu kuna mheshimiwa mmoja, kuna mtu mmoja ambaye ni mtiania ya udiwani, ni rafiki yangu tulikuwa naye mmoja vijana. Amenipigia akaniambia, bana mheshimiwa, nataka nije kwako na timu yangu kama watu 15. Nikamuuliza unakuja kufanya nini? Akaniambia bana, nataka kwenda kufanya mkakati wa udiwani 2025. Nikamwambia sasa kwa nini unataka kuja kwangu? Akasema nataka nije na hao watu kwako kwa sababu hata wakichukua hela yangu mbele yako hawataniruka, lakini nikikutana nao mwenyewe wanaweza wakaniacha solema.
Sasa asiyejua alikotoka hatajua anakokwenda. Nawapeni historia kidogo tu, kwa sababu yapo maneno. Oh, miaka 62 bado hiki, miaka 62 bado hiki. Ukuta shule imechakaa kidogo, mtu anapiga picha sasa, miaka 62 wamefanya nini? Barabara kama hii baada ya mvua nyingi imeharibika kweli sana. Miaka 62 wamefanya nini? Bei ya mbolea imepanda sana. Miaka 62 hamna kitu. Nenda Kenya basi kachukua mbolea. Bei ya mbolea ilikuwa chini Kenya. Sasa ngoja niwakumbushe tumetoka wapi, ili tujue CCM imefanya nini na tuendelee kufanya uchaguzi sahihi. Mimi sio mdogo sana kwa umri. Nilipomaliza darasa la 7 hapa Rombo, kulikuwa hakuna hata shule moja ya sekondari ya serikali, hata moja, hata moja.
Masomo kuendelea kama kawaida kwa kipindi kilichotajwa. Ufaulu umepanda kwa shule za msingi na sekondari kwa kiasi kikubwa kutokana na morali mkubwa wa walimu katika utekelezaji wa majukumu hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, najua ulikuwa kule sekondari, umeona kilichokuwa kinafanyika. Uandikishaji wa awali wa darasa la kwanza umeongezeka kutokana na elimu bure. Mheshimiwa Diwani kujitolea kompyuta au PC kwa shule za msingi Tembweni, kwa Ikuru, kwa Sondo zenye thamani ya shilingi 1,800,000. Mheshimiwa Diwani na wadau kujitolea printer, mashine pamoja na remu katika shule ya sekondari kwa Ikuru zenye thamani ya shilingi 3,900,000. Kwenye idara ya nidhamu, utoro umepungua kwa kiasi kikubwa mashuleni. Wanafunzi wamekuwa na maadili ya kuridhisha siku hadi siku. Kwenye chakula na ulinzi mashuleni, chakula kwa wanafunzi kimepatikana kwa kipindi chote, japo michango imekuwa ya kusuasua. Pia tumeendelea kutoa elimu na hamasa kwa wazazi ili waendelee kutoa michango hiyo. Ulinzi mashuleni umeendelea kuimarishwa kama kawaida, hakuna matukio ya uhalifu katika shule zetu. Changamoto ni upungufu wa walimu katika shule zote za msingi pamoja na upungufu wa nyumba za watumishi katika shule zote za msingi na sekondari. Ukosefu wa vyoo katika shule zote za msingi na sekondari. Ukosefu wa jiko kwa shule zote za sekondari na msingi. Kwenye idara ya ulinzi tumefanikiwa kuunda vikosi vya sungusungu kwa ajili ya kuimarisha ulinzi kwenye kata yetu na maeneo ya jirani. Tumefanikiwa pia kupunguza unywaji na uuzaji wa pombe muda wa kazi. Tumefanikiwa kupata polisi kata ambaye anatupa ushirikiano wa kutosha kwenye kata yetu. Kwenye idara ya kilimo, kwa kipindi tajwa hapo juu, katika idara ya kilimo kata ya Shime imetekeleza mambo yafuatayo.
Elimu kwa wakulima juu ya utunzaji wa chakula kinachotokana walichonacho ili kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, ugawaji wa miche ya migomba, kahawa na parachichi pamoja na miti ya kuni, kusajili wakulima kwa ajili ya kupata pembejeo za ruzuku, kwa maana nyingine mbolea, usajili wa wakulima kwenye mfumo wa M-Kilimo.